Ndugu zangu katika imani, katika matatizo ambayo jamii yetu sisi leo tunayasababishia kutokana na mikono yetu wenyewe, kwa yule ambaye kapewa mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala bilmufakhara, yani anapenda kujifakharisha kila wakati, anapenda kujifakharisha bilmufakhara wataswir, na kupiga picha kila kile ambacho yeye anachokuwa amekifanya. Mfano athathi manzilihi, mapambo ya nyumba yake, wa malabis abnaihi, nguo nzuri za watoto wake, wa sayaratihi, hata gari yake, wa baitihi, na nyumba yake, wa aklihi wa shurbihi, hata chakula chake, kinywaji chake, kila anachokula, kila anachokunywa, matembezi yake kwa ujumla wake, kila kitu yeye kazi yake ni kupiga picha. Lakini si hivyo tu, wanashiriha fi mawaqi atawasul, anarusha kwenye mitandao ya kijamii, mitandao ya kijamii. Hebu sikia ndugu yangu katika imani maneno ya mwanachuoni huyu ambaye anaitwa Ibn Hazmi rahmatullahi alayhi, anasema kam raaina min fakhir, wako wangapi tumewaona wale ambao wenye tabia kujifakharisha bima indahu, katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alokuwa amemneemesha, min almataa, kutokana na mapambo, maisha yake kuwa mazuri na jambo yakawa mengi. Fakana dhalika, kutokana na kule kujifakharisha kwake yeye kwa kila alichokuwa na kimiliki, alichoruzukiwa na Allah, anataka kujionyesha katika yale mambo yale waone watu wengine. Fakana dhalika sababan lihalaki, ikawa sababu ya yeye kuangamia kutokana na ile neema ambayo Allah akamruzuku yeye, lakini kawanyima waliokuwa wengi, Allah akakuneemesha wewe. Sasa wewe ndugu yangu katika imani, chakula kizuri umekipiga picha, umeweka kwenye status. Nyumba yako nzuri umeichukua umeweka kwenye status. Yale mambo ambayo Allah amekuneemesha, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini utaka kujifakharisha. Wako wangapi leo wana siku nzima hawajala, wewe unachukua chakula kile unakiweka kwenye profile, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaona, ambao wengine labda walikutaka msaada mdogo mno, wewe umewanyima, lakini wewe unaonyesha katika hali ile. Kutokana na haya kujifakharisha, ndugu zangu katika imani, Ibn Hazm anasema wako wangapi tumewaona ambao Allah amewaruzuku neema mbalimbali, wakazitangaza neema zile kujifakharisha, ikawa sababu ya wao kuangamia. Kutoka nini? Biaini hasid. Huenda ikapatikana jicho la mtu akatazama pale, ukapata husda iliyokuwa mbaya mno, au kaidi adu, au vitimbwi vya maadui. Mwanadamu anakuwa na maadui anaowajua na asiyowajua. Kwa hiyo wewe unavyokuwa unarusha vitu vyako katika mitandao ya kijamii kwa kujionyesha, wale maadui wako wanakufanyia vitimbwi ambavyo wewe inakuwa sababu ya wewe kuangamia na neema ile kukutoka kwa kudra na mtihani Allah anakuwa amekupa wewe. Harisha anasema Ibn Hazm, fa iyyaka wa hadha albab fa innahu dar, jiepushe na mlango huu kwa sababu unaangamiza. Epuka sana kuweza wewe kuwaonyesha watoto wako kwa watu wengine wakiwa katika neema, hali ya kwamba watoto wa wenzako wako kwenye mtihani. Jitahadhari sana hali hii, huenda ukawaangamiza watoto wako, ukaangamiza vile unavyokuwa unavimiliki wewe kwa sababu ya kujifaharisha. Tahadhari sana ndugu yangu katika imani, bilmufakhara. Salamu alaikum.